إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Jalla Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza tunahusiana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale aliyoamrisha na kuyaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika fadhila zake ni kuwajalia waja wake na kuwapa misimu mbalimbali ya kheri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hutukuza kile anapotaka yeye, akavifadhilisha baadhi ya vingine na vingine. Sasa miongoni mwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala nasema hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hesabu yake ni miezi 12. Katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Miongoni mwa miezi hiyo minne mitukufu ni mwezi ambao tunaishi ndani yake, ni mwezi wa Rajab, ni katika miezi mitukufu. Lakini pamoja na hilo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuichagua baadhi ya miezi mingine kuipa utukufu, katika hii miezi mitukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa maelekezo akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi mitukufu. Qala Qatada rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya, inna dhulma fi ashhuri al-hurum a'zamu khati'a. Nasema mwanachuoni kwamba hakika ya dhulma katika miezi mitukufu ni kosa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min a'zami adh-dhulm, ni dhulma kubwa na ni kosa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, min adh-dhulmi fima siwa, kuliko dhulma ambayo mtu ataifanya nje ya miezi hii mitukufu. Wa in kana dhulma ala kulli hali adhima, japokuwa dhulma yoyote ile katika hali yoyote ile, iwe ni miezi mitukufu isiwe ni miezi mitukufu, ni kosa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakin Allah yu'azzimu min amrihi ma yasha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala huyakuza mambo yake yale anayochagua vile anavyotaka yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yusalu amma yaf'al Wa hum yusalun. Allah subhanahu wa ta'ala haulizi yale ambayo anayafanya. Kwa akichagua hiki ni kitukufu, ni kitukufu, kwa sababu ni katika matashi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba fillah, dhulma zipo nyingi sana. Miongoni mwa dhulma ni shirku billah, miongoni mwa dhulma ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni kuvunja haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukivunja haki ya Allah subhanahu wa ta'ala umemdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba ili kumwabudu yeye. Sasa wewe ukaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukaabudu mizimu, ukaabudu masanamu, ukaabudu miti, ukaabudu ng'ombe, kwa sababu katika jamii yetu tunayoishi wapo watu ambao wamefanya hivi kwa ndio miungu yao. Araaita man yabki inda shajar, unamwonaje yule ambaye analia kwenye miti, kwenye mapango, analia kwa kutaka msaada, analilia makaburi, analilia miti mikubwa kwenye mapango, anaomba msaada kwa viumbe ambavyo vyenyewe viumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha dhulmun, jambo hili ni dhulma kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, liannahum taraku ibadata Allah wa abadu ma siwahu, kwa sababu wameacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wameacha kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, wakaenda kulilia vingine visokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, kumbuka pale Luqman aliposema kumwambia mwanae, hali ya kuwa akiwa anampa mawaidha, anamwambia ya bunayya la tushriki billah, e mwanangu usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, kwamba hakika ya ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utafanya ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'abadu ghayra khaliqihim, utamwabudu asiyekuwa Allah aliyekuumba. Washakaru ghaira raziqihim, bali watu wakafika mbali kwenda kuwashukuru wasiokuwa waliowaruzuku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha dhulm, dhulma ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah haisamehi isipokuwa kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi dhambi ya kushirikishwa na anasamehe madhambi mengine yasiyokuwa shirki kwa yule ambaye atalitaka. Waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, na mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala huyu amepotea upotevu uliokuwa mbali. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha pepo yake kwa yule ambaye atakufa hali ya kuwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia pepo yake, wa ma'awahu an-nar, na mafikio ya mtu ambaye amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na akawa hakutubia kabla mautihi, kabla ya kufa kwake, huyu mafikio yake ni katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Bal Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha fadla ya mtu kurejea katika kosa ambalo amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika hadithi qudus anasema, ya bani Adam, e mwanadamu, innaka ma da'awtani, hakika wewe hujaniomba mimi, warajautani, na ukarejea kwangu, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Allah anasema anakusamehe lile ambalo unalo, iwe ni dhambi ya namna gani umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, madamu umerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukamtaka msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe wala hatujali chochote kile. Bali Allah akaendelea kusema katika hadithi, ya bani Adam, law balaghat dhunubaka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka, e mwanadamu, lau kama madhambi yako yatafikia ujazo wa mbingu kisha ukanitaka msamaha nitakusamehe. Kisha Allah akaendelea kusema, ya bani Adam, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau kama utanijia mimi Na ujazo wa ardhi wa makosa. Thumma laqitani la tushrika bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira, kisha ukanijia mimi ikawa hukunishirikisha na chochote kile, nitakujia na msamaha mfano wa yale makosa ambayo umenikosea. Kwa ndugu zangu, ushirikina ni sababu ya watu kutopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo ukitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe dhambi yoyote ile ambayo utamkosea. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza kudhulumu nafsi zetu katika miezi mitukufu. Inna dhulma asla kulla shar, hakika ya dhulma ndiyo asili ya kila jambo baya. Bali huwa fasadu lidini wa dunya, bali dhulma ndiyo uharibifu wa dunia na dini vile vile. Walidhan haramahu Allahu ala nafsihi, kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaiharamisha dhulma katika nafsi yake. Wajaala baina ibadihi muharraman, kisha akaijalia baina ya waja wake nao wasidhulumiane, akafanya kuwa ni haramu. Katika hadithi aliyosimulia sahaba Abi Dharr radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, anasema kutuambia, enyi waja wangu, hakika mimi Mola wenu nimeifanya dhuluma kuwa ni haramu katika nafsi yenu na nikaijalia dhuluma baina yenu kuwa ni jambo la haramu, msidhulumiane. Usimdhulumu mtu kwa kumnyima haki yake, ukamwaga damu yake, ukala mali yake, ukamdhulumu kwa kumtenganisha na familia yake, ukajalia magomvi baina yao kwa ndio sababu iliyosababisha wao kudhulumiana. Hibba billah, hakika ya dhulma ni jambo lililokuwa baya sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba fillah, ubaya wa dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo kubwa na ni jambo ovu ambalo halitamsalimisha mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyosimulia sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man kanat lahu madlimatun li akhihi min 'irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha ubaya wa kudhulumiana baina yetu anasema, yeyote yule ambaye anajua amemdhulumu ndugu yake katika kitu chochote kile, iwe ni katika heshima yake umeivunja, au umemharibia mali yake, au umemdhulumu haki yake, falyatahallalhu minhu al-yawm. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyu ajinasue kwenye hali hiyo leo hii hapa duniani, kabla an yakuna dinaru wala dirham, kabla haijaja siku ambayo haitomfaa mali yake wala hatomfaa mtoto wake. Idha kana lahu amalun salihun, ikiwa mtu atakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa amewadhulumu watu haki zao, hali ya kuwa amevunja heshima za watu, ikiwa ana matendo yaliyokuwa mazuri ameyafanya, ukhidha minhu biqadri madhulmatihi, yatachukuliwa yale mazuri yake kwa kiwango kile alichodhulumu hapa duniani. Thumma, kisha watapewa wale ambao wamewadhulumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana lam takun lahu hasanatun, na ikiwa mtu amedhulumu hapa duniani na akaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na yeye hana mazuri aliyofanya, ukhidha min sayyiati sahibihi, yatachukuliwa yale mabaya ya yule ambaye amemkosea amemdhulumu, fahumila alayhi, kisha atabebeshwa yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu, Kwa mara nyingine tena tunahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo tumeisoma hapa nyuma inaonyesha ubaya wa sisi kudhulumiana, ubaya wa kudhulumu haki za watu, na mtu asijione kuwa yeye ni mjanja akala mali ya mtu, akamwaga damu ya mtu, akavunja heshima ya mtu kwa sababu ana nguvu, akawadhulumu watu kwa sababu ana cheo fulani, akawaharibu watu katika hali ambazo hazikutarajiwa kuwafanyia hivyo, na watu wakaumia kwa sababu yake yeye. Kwa mtu asijione ni mjanja akaona kwamba kashamaliza, bado kuna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuja kuwalipa hayo ambayo umeyafanya. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, siku moja aliuliza masahaba akawaambia, atadiruna manil muflis, mnamjua ni nani mtu aliyefilisika? Qalu almuflisu fina man la dirham lahu wala mataa. Masahaba wakamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba muflis aliyefilisika kwetu sisi ni mtu ambaye hana anachokimiliki wala hana kitu ambacho anaweza kukitumia kikamstarehesha katika maisha haya ya duniani. Wao walifahamu hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innal muflisa min ummati man yati yawm al-qiyamah, hakika ya mtu aliyefilisika katika umma wangu mimi ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama bisalatin, atakuja amesali, wa zakatin wa siyami, atakuja ana zaka ametoa, amefunga, ana ibada mbalimbali nzuri amezifanya. Wayati qad shatama hadha, anakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kufanya ibada, katika hali ya kufunga, katika hali ya kutoa zaka, na vyote vikawa vimekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuja katika hali hiyo, hali ya kuwa amemtukana huyu. Wayati qad shatama hadha, anakuja amemtusi huyu. Wakadhafa hadha, na anakuja amemtuhumu huyu. Wa akala mala hadha, na anakuja hali ya kuwa amekula mali ya huyu kwa dhulma. Wasafaka dama hadha, na anakuja hali ya kuwa amemwaga damu ya huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, kuwaelezea masahaba mtu aliyefilisika katika umma huu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayuta hadha min hasanati, atapewa huyu aliyemdhulumu hapa duniani yale mazuri yake aliyofanya. Wa hadha min hasanati, na huyu mwingine atapewa yale ambayo mazuri yake ambayo ameyafanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa mazuri yake atamuishia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa in faniyat hasanatihi qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa yataisha yale mazuri ambayo ameyafanya, zile amali ambazo ni nzuri amezifanya hapa duniani, ikiwa zitaisha na bado waliowafanyia dhuluma wamebakia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa mabaya yao, faturihat alayhi, atarushiwa yeye, thumma turiha fi nnar, kisha mtu huyo ataingizwa katika moto wa jahannam. Ahbabi fillah, kila mmoja anafanya ibada lengo lake apate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ndio lengo lake, lakini katika ufanyaji wako wa ibada jiepushe na kuvunja haki za watu, jiepushe na kula mali za watu kwa dhuluma, jiepushe na chochote kile ambacho kitawapelekea watu kupata matatizo kwa sababu yako wewe. Ni wangapi wanawatukana watu bila haki? Ni wangapi wanakula mali za watu kwa batil, kwa uovu tu? Ni wangapi wanavunja haki za watu kwa sababu ana nguvu tu, anaweza akamnyanyasa yoyote yule kwa sababu ya cheo chake. Ahiba fillah, utakuja kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa malengo yetu sisi ni kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunatakiwa tuzichunge ibada zetu. Yaqulu shair, shairi anasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira Usidhulumu muda ambao una nguvu za kuweza kuwadhulumu watu. Nguvu unayo, kudhulumu unaweza. Muda huo unaambiwa la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu tarji'u akhirahu ila an-nadam. Dhulma mwisho yake inamrudisha mtu kwenye majuto. Tanamu ainuka, jicho lako linalala wewe. Walmadhlumu muntabihun, lakini yule ambaye umemdhulumu yeye hajalala. Tad'u alayka, na kuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ainu Allah lam tanam, na jicho la Allah subhanahu wa ta'ala halilali muda wote, linapokea dua za waja wake. Na miongoni mwa dua ambazo hazina pazia ni dua ya mtu ambaye amedhulumiwa. Ahibba fillah, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.